Anyway, tuhamie kwenye Fursa Kijani kwa sababu najua kuna baadhi ya watu ambao hawafahamu kuhusiana na Fursa Kijani.
Yes.
Kwa hiyo nadhani utakuwa ni muda mwafaka wa kuweza kuwajuza Fursa Kijani.
Yes.
Labda utuambie ni nini hii Fursa Kijani?
Okay, sawa. Asante sana. Na nafurahi sana ukiniuliza kuhusu Fursa Kijani kwa sababu ni mkombozi wa vijana wa Kizanzibari na ni mdau mkubwa wa uvunjaji maskini Zanzibar. Fursa Kijani ni mradi ambao kuna wadau mbalimbali walikaa chini ambao ni Milele Zanzibar Foundation, kuna Fumba Service Center na Practical Permaculture Institute, chuo cha kilimo endelevu kilichokuwepo pale Shakani. Walikaa wakafikiria kwamba okay, Zanzibar ipo lakini vijana na wadau na jamii ni maskini, tutafanya nini tuweze kuwasaidia tukiwa kama sisi wadau ambao tumewekeza hapa Zanzibar, lakini tunataka tufanye giving back to the community. Sasa tunafanya nini? Wakakaa wakaunda hicho kitu ambacho ndo mradi wa Fursa Kijani. Wakaanza kuwakusanya vijana kupitia shehia zao, kupitia wilayani yani. Alafu baadaye wanawapeleka katika chuo cha Practical Permaculture Institute pale ambacho chuo cha kilimo endelevu kwa ajili ya kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, kilimo hai na endelevu, na ufugaji nyuki, ufugaji kuku na vitu tofauti tofauti, na namna ya utunzaji mazingira, jinsi ya kutengeneza mbolea asili isiyotumia kemikali. Yaani kiufupi wanataka kuirudisha Zanzibar ikae katika uhalisia wake. Ilishapoteza radha, lakini wanataka kurudisha radha ya Zanzibar. Kwa hivyo Fursa Kijani nikisimama kuisemea kama afisa mahusiano wa mradi huu ni kwamba ni mradi ambao lengo lake kuvunja mfupa wa umasikini Zanzibar.
Wow.
Yes.
Kwanza nitoe pongezi kwenu hususan kwako ukiwa kama afisa mahusiano, kwa sababu moja kati ya lengo langu pia kuanzisha kipindi cha Siri ya Kutoboa ni kuweza kufanya mambo ambayo mnafanya nyinyi.
Yeah. Yes.
Utofauti wangu mimi na nyinyi, nyinyi mnazitoa fursa moja kwa moja hadi mikononi kwao, lakini mimi nazitoa fursa kwa kuwaonesha ili mwenye akili yake timamu aweze kuona kweli fursa zipo.
Yes. Yes, umetoa. Na kwa mfano kama umeongea na mimi leo, umenialika, nashukuru sana kwa hichi nilichokiongea. Natumaini kuna vijana wanaweza kaona, wanaweza kuvutiwa wakaamua kuja.
Yeah.
Na tena wasisahau kwamba Fursa Kijani inawapa elimu vijana na hatimaye watakaofanya vizuri wanapewa ajira bure. Sio kwamba kwa waje kulipia, bure. Jinsi gani utakavyojua kwamba Fursa Kijani imesimama kwa ajili ya kusaidia Zanzibar.
Labda mna kitu gani na mna kitu gani ndani ya Fursa Kijani? Kijana ndo ameshafika sasa hivi, mnakuwa mnaanzaje? Process zake ziko vipi?
Okay, sawa. Kitu ambacho kipo katika mradi wa Fursa Kijani, kwanza kijana anatakiwa achukue fomu. Awamu ya pili imeanza. Fomu tayari tushasambaza, watachukua fomu. Akishachukua fomu katika shehia yake, no, bure.
Kuna malipo yoyote kuchukua fomu?
Atachukua fomu bure, atajaza, alafu kuna maelezo katika fomu ambavyo jinsi atakavyojaza mtu, kwa sababu kwanza lengo linawataka wale watu masikini. Ukija pale ukisema, ukituambia sisi baba yetu, babangu mbunge, si hatukuchukui. Ila ukisema mamangu mkulima, na tunakuja kuhakikisha kama kweli mamako mkulima. Hatutaki wale ambao wanajiweza. Fursa Kijani ipo kwa ajili ya kuwakwamua wale watu ambao wamekosa elimu rasmi na ambao hawajavitambua vipaji vyao, au vipaji vyao wanavitambua lakini hawana sehemu ya kuvionyesha. Lakini Fursa Kijani inawapa fursa ya wao kuja kupata elimu ya ujasiriamali na kuonyesha vipaji vyao
Bila ya kosti yoyote.
bila kosti yoyote. Na wakija wakishachukua fomu wakijaza, wanakuja kupewa kwanza mafunzo ya wiki 2 ya nadharia. Wanafundishwa elimu, yani kwanza mtu ajitambue. Wanapewa knowledge ya kuelewa mazingira, ya kujielewa wao wenyewe na ya kuelewa watu wengine. Alafu baada ya hapo wanapewa mafunzo ya vitendo kwa miezi 3. Watakaokuwa wamefanikiwa kufanya vizuri katika hayo mafunzo ya miezi 3, wanachaguliwa, wanapata ajira. Na alhamdulillah kwa awamu iliyopita vijana wengi wamepewa ajira.
Hebu tupatie mfano wa mafunzo ambayo mnayatoa kwenye Fursa Kijani.
Okay, mafunzo ambayo yanatolewa na Fursa Kijani ni ufugaji nyuki, upambaji mazingira. Kuna
Upambaji mazingira, labda unaweza kuexplain kidogo?
yes. Upambaji mazingira ni kwamba unaweza kukuta sehemu kama kule Nyamanzi, ni mji ambao umegubikwa sana na mawe, lakini ndo ule upo mji wa Fumba.
Yeah.
Umejengwa kwa sababu yale mazingira kwanza yametengenezwa, yameandaliwa, au pale kinaoteshwa kitu, wakati mtu huwezi kuamini kama mawe
Kuyafanya mazingira yakawa yanavutia.
yakawa yanavutia. Sio tu kuvutia sehemu ya mawe, lakini mtu analima na anavuna.
Lakini kwa hali ya kawaida hauwezi wewe kama haujapewa elimu ya kwenda kulima pale juu ya mawe.
Okay. Yeah, okay.
Yes.
Tuendelee upambaji mazingira.
Yes, upambaji mazingira ndo huo.
Katika hivyo vitu ambavyo mnavifanya, ulianza na gardens.
Na wanafanya gardens, wanatengeneza maua, wanatengeneza bustani, yani miche ya miti ya matunda, miti ya asili, miti ya vimvuli, hivyo. Yeah.
It's amazing.
Yes, yeah, ni practical nzuri wanapata.
Mungu awabariki sana kwenye kazi yenu. Kwa kweli ndio maana nilikuwa na shauku sana ya kutaka kuzungumza na wewe kwa sababu unajua vijana wengi wanakaa mitaani na kusema kuwa ajira hakuna.
Atubariki sote.
Ni jambo ambalo mimi limekuwa likiniudhi sana kama kijana.
Yeah,
Limekuwa likini, yani hadi sometime nakaa nakutana na rafiki zangu mitaani ambao wapo tu maskani, lakini mimi nikizunguka nakuta kuna fursa ziko ndani yake. Kwa mfano, labda turudi nyuma kidogo. Leo kwenye Tupashuka nilikuwa na kipengele cha kwenye kipengele cha Tupashuka nilikuwa na muuza karanga. Lakini vijana wengi wa Zanzibar sio sana kuwakuta wanauza karanga. Wewe umekaa Dar, unaona kabisa wale wa machinga inaonekana kama ndio biashara yao kuuza karanga.
Yes. Yes.
Lakini ukija kupiga total ya muuza karanga anapata mshahara sawa sawa na mtu anayefanya kazi kwenye kampuni kubwa, kwa sababu muuza karanga akiuza vifuko 70 ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi kwa siku na ana uwezo wa kutengeneza 10,000 kila siku, zaidi ya 10,000.
Wow.
Sasa opportunity.
That is good opportunity.
Lakini sasa tabu inakuja mtu yeye mwenyewe kuanza kufikiria mimi I'm looking so nice. Yani ukishaanza zile siwezi sijui
Unataka kupanda ndege kabla hujapanda baskeli.
Darei ataniona mimi natembeza karanga, yani impossible, unajua zile. Sasa unakuta mwisho wa siku tunafeli Zanzibar vijana, yeah, tunafeli.
Yeah.
Labda turudi kwenye Fursa Kijani. Mbali na Fursa Kijani kuna mtandao gani mwingine au kampuni gani nyingine ambayo inafanya vitu kama vya kwenu kwa Zanzibar?
Kwa hapa Zanzibar kuna chama cha wanawake nafikiri WAMA, kitu kama hicho. Wapo pia na wenyewe wanafanya, wanatoa hiyo elimu ya kuwasaidia wanawake wale wajane kitu kama cha namna hiyo.
Ndio. Lakini upande wa wanawake, nazungumzia upande wa kuwasaidia vijana kama hivi, kuwapatia
Kuwasaidia vijana ni Milele pia wapo wanawasaidia vijana, lakini yes, Milele Zanzibar Foundation wanawasaidia vijana kwa kuwapa fund ili vijana ambao watakuwa wameshapata elimu na namna moja moja.
Milele Zanzibar Foundation. Yeah.
Kwa mfano kuna chuo cha ujasiriamali pale Karume. Kile chuo kinakuwa kinawafundisha vijana kutengeneza raba mtindi, wanatengeneza siagi na vitu mbalimbali. Kwa hivyo Milele wanaenda pale wanatoa fund kwa wale ambao wameshapata elimu, then wanaweza kufanya miradi yao ikaboreka zaidi.
Okay, na kuna tofauti gani kati ya Fursa Kijani na Milele? Labda nyinyi mna kipi ambacho wao hawakifanyi?
Yeah, tofauti ipo kwa sababu Milele sisi ndo wadhamini wetu wakubwa wanaosababisha Fursa Kijani iendelee.
Okay. Ni wadau.
Yes, ni wadau wakubwa, ni wadhamini wa mradi wa Fursa Kijani.
Okay. Okay. Kwa hiyo hata hatuwezi tukawazungumzia.
Yes. No, yani Milele ni kama baba. Sisi ni watoto.
Okay. Nimefurahi sana siku ya leo na kuna kitu nataka kufahamu pia.
Yes.
Watu wanaichukuliaje career yako ukiwa kama afisa mahusiano?
Watu wengine wanachukulia kwamba oh, Rahma ataweza, yani ile mtu anakujudge, lakini end of the day mtu anakuona umefanya na kitu kimeonekana na kimekuwa kizuri, so anaelewa, anajua okay, kumbe Rahma anaweza. So wanachukulia wengine vizuri, wengine wanachukulia vibaya, wako wamegawanyika.
Na uliingiaje kwenye Fursa Kijani? Yaani ulianza kupita njia gani? Ulienda kuomba kazi labda, sijui ulifanyeje, ulipeleka barua?
Yeah, no.
Okay, Darahma, tumalizie kwa sababu muda umeshaenda.
Yes.
Labda kuna kitu gani ambacho hujakizungumza kwenye Fursa Kijani?
Okay, asante, nashukuru kwa kunipa nafasi na pia nashukuru sana kwa kuipa nafasi Fursa Kijani kwa sababu ni mdau na ni mkombozi wa uvunjaji mfupa umaskini Zanzibar.
Yeah.
Kitu ambacho sijaweza kukizungumzia kupitia Fursa Kijani nikiwa kama afisa mahusiano wa mradi huu na ni kijana ambaye nahitaji vijana wenzangu pia wapate fursa ili waweze kunufaika kama ambavyo vijana wa awamu ya kwanza walivyonufaika.
Kitu ambacho nahitaji kuzungumzia kwa sasa ni kwamba Fursa ya Kijani kwa safari hii, kama unavyofahamu, miradi mingi inaweza kaanzishwa lakini haiwafikii walengwa. Naposema haiwafikii walengwa, kwamba Fursa Kijani imetarget kwamba inatakiwa iwafikie vijana waliotoka katika familia duni za kimasikini, waliokosa elimu rasmi. Yani leo unakuta mtu pengine kaishia form 2, alikuwa hana ada, wazazi wake hawana uwezo wa kumsomesha, lakini Fursa Kijani inampa fursa ya kuendelea kwa ajili ya kupata mafunzo. Kwa sasa tumejipanga kwa awamu ya pili kwenda katika vijiji maalum ambavyo tumevifanyia research, tukaviona vile vijiji vina niseme uhaba au niseme kwamba ndo vina hali duni sana ya kimaisha.
Vinahitaji hiyo huduma.
Ehe, vina uhitaji mkubwa kwa sababu ni vijiji ambavyo maskini kama vile Kibada, Bumbwisudi, Kidagoni, vijiji kama hivyo ndo tume target. Kwa hiyo tunasema our target location kwa awamu hii ya pili, kwanza tunaanza na hivyo vijiji. Tunahitaji kuvinua, tunahitaji mashujaa wetu watokee vijiji hivyo. Yes, hicho ndo kitu cha msingi na cha muhimu.
Okay.
Yeah.
Na una nasaha gani kwa vijana?
Nasaha yangu kwa vijana wa Kizanzibari, wasichana kwa wavulana, nawaambia ni kitu kimoja kwamba wajitume, wapende kazi, wasichague kazi. Kwa sababu unakuta kuna tatizo moja ambalo lipo kwetu sisi vijana, unakuta mtu anaona mimi siwezi kufanya kazi hii, mimi siwezi kufanya kazi hii, lakini kazi yote unatakiwa ufanye. Mfano mzuri, mimi nimekwambia nilikuwa nafanya kazi ya marketing katika company ambayo ilikuwa tu naingia ofisini, nakaa tu kwenye kiyoyozi mpaka jioni ndo natoka naenda zangu nyumbani. Lakini nilipokuja Zanzibar nimeanza kuwa present, natembea kwa mguu na kanyaga maji tope, lakini nilikubaliana na mazingira. Nikasema hii pia ni kazi, na pia kwa sababu naipenda na nimeamua kuifanya, na pia mi kwa bahati nzuri napenda kazi sana za kufanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy. So vijana wasichague kazi kwa mimi siwezi kufanya kazi labda ya kuuza karanga. Mimi siwezi. Unaweza kuuza karanga lakini baadaye ukafika mbali. Kuna mtu alikuwa shoe shine tu wa viatu, lakini leo hii ukimkuta na duka lake kubwa. Kwa hiyo lazima uanze chini ili uweze kufika juu.
Labda kama historia ya Million Dollar Voice ya anaitwa nimemsahau jina lake kidogo, lakini yuko Amerika, maarufu kama Golden Voice.
Yes.
Yule jamaa alikuwa anakaa na karatasi hivi anaandika, mimi mtaalamu wa voice, mimi nina voice nzuri ya radio, kama uamini toa 500 niweze kukuonyesha sauti yangu. Anakaa barabarani hivi more than 10 years.
Yes. Yes.
Watu wanakuja, anampa 500, anaigiza, mimi ni Million Dollar Voice, ukisikiza sijui radio yako. Lakini ilikuwa kama funny, watu wanacheka, lakini BBC na maradio makubwa makubwa yalikuja kumchukua na kumuona pale pale barabarani na akapewa hilo jina la Million Dollar Voice.
Wanacheka. Yes. Yeah.
Sasa unakuta mtu anakaa home analala, unakuta mtu anakaa maskani, ndio mwisho wa siku hivyo unamkuta anabembea tayari. Kwa hiyo
Yeah, wasipende vitu vya mtelemko pia.
mteremko au
Yani ile mtu sometimes inanipa wakati mgumu, unakuta kijana wa kiume yani anakuwa hajitumi, hata mimi mtoto wa kike najikuta najituma kuliko mtoto wa kike. Yani inanishangaza.
kwa kama umeoana naye unakuta wewe ndo mume.
No, I don't want, siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hafanyi kazi wala hajitumi. Labda bahati mbaya niishi naye alafu ajiachishwe kazi, nitasema mume wangu bahati mbaya kapata matatizo, lakini siwezi.
Ame lose.
I don't want.
Okay, na nini siri yako ya kutoboa
Siri yangu ya kutoboa mimi naweza kusema kwamba ustahimilivu, unyenyekevu, kujituma na kuwa na subira ndivyo vilivyonisababisha nimetoboa au nimefika hapa.
mpaka ufike? Yeah.
Yes. Na kwa upande wangu nikisemea kutoboa haimaanishi kwamba nimepaki gari pale nje. Haimaanishi kwamba labda ninamiliki gorofa. No, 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 no. Kwa upande wangu mimi kutoboa ni kuwafikia wale watu ambao wanahitaji kupata vitu maalum au huduma maalum, na voice yangu, jitihada zangu zikasababisha wao wakapiga step. Kwa mimi kwangu naona hiyo ndio siri ya kutoboa.